Alhadithu alwahid ba'da almi'a an Abi Huraira. Tuko katika masala ya ndoa, jumla mlango wa ndoa. Umekusanya mambo mengi kwenye kitabu chetu cha Umdatul Ahkam. Anasema an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, Babi Huraira anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, amesema la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha, hapakushanywi kati ya mwanamke na shangazie. Huwezi ukawaweka wake wenza mtu na shangazi yake. Umeoa mtoto alafu ukaona shangazi yake, a. Wala bainal mar'ati wa khalatiha, wala kati ya mke na mama yake mdogo pia ni haramu, huruhusiwi kuoa hao kwa pamoja, kuwaweka wake wenza. Lakini ukioa mmoja halafu unaacha umeoa mwingine shangazi yake, haina tatizo. Umeoa ukaacha, umeoa mama yake mdogo, hamna tatizo. Tatizo hapa kuwaweka pamoja, kuwa mkewe wakewenza. Maana yake sheria imekuja hapa, kila lililokuwa jambo safi nzuri, alafu ndani mwake mna kheri.
Nasema jana nilipigia simu
Hata ukiantazama kwa kawaida, mtu na shangazi yake unawaweka pamoja na kuwaje?
Sasa
Haiwezekani. Hata mtazamo huu wetu sisi wa kawaida, si wa sheria. Au mtu na dada yake.
Sasa sisi tunakupa kwani zote zile za simu na nini. Sasa ndio hilo sasa ndo nakuambia sasa. Sasa nimesumbuka
An Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiallahu anhu qala
kwa sababu mimi natumia MTG kitambo
qala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema,
na hapo ingeniambia hapo.
inna ahaqqa shuruti
MTG ya kawaida ya
an tufu bihi mastahlaltum bihi alfuruja.
kawaida tarehe 6. Sawa, sasa
Inna ahaqqa, hakika haki zaidi,
hii namba yako inatumia WhatsApp ili nikurushie nani
inna ahaqqa shuruta, hakika haki zaidi ya masharti, antufu bihi, kutekelezwa masharti hayo, mastahlaltum bihi alfuruja, ni kile ambacho kinachofanya kuhalalisha tupu.
haya, basi namba alafu hapo kesho getini kwa sababu hata yeye pia namba msiba kwa tunasikia.
Masharti hayo yanatakiwa sana yatekelezwe. Inna ahaqqa shuruti antufu bihi, hakika haki zaidi ya masharti ambayo yanatakiwa kutekelezwa, mastahlaltum bihi furuja, ni hiyo haki ambayo ni masharti ambayo yanahalalisha tupu. Moja ni katika mahari, sheti mpatane, Anaolewa anajua mimi mahari yangu kiasi kadhaa, na mume huyo anayeoa anajua mimi nawajibika mahari yangu kutoa kadhaa. Kwa sababu hiyo, hayo mapatano ndio yanayohalalisha wewe upate ile tupu kwa yule mama. Sasa anatakiwa hayo masharti hayo ni haki zaidi kutekelezwa. Si hiyo tu, hata mwanamke anaweza akasema mimi bwana mahari yangu kiasi kadhaa, lakini pamoja na hayo tunataka jambo hili na hili na hili na hili. Kwa sababu anasema juu hapa, shurutu fi nikahi qismani, shuruti katika ndoa iko sehemu mbili. Kwanza sahihun, kuna masharti yaliyo sahihi, wa huwa nayo ma la yukhalifu muqtada al-aqdi, hayakhalifiani na mahukumilio ya ile ndoa, hayapishani. Moja ni katika hayo mahari, kwenye ndoa lazima mahari yapata yawepo. Tena wa an yakuna almashrutu lilmushtaritu min azawjaini, iwe sasa wanaopatana masharti yale wale wanaoana mke na mume, mnaweza kukaa kupatana ili ipite ndoa. Wabatilu, na pia kuna mapatano au masharti yaliyo batili, makana mukhalifan lilmuqtadhi alaqidi, yale ambayo yaliyokhalifiana na mahukumilio ya ndoa. Walmizani fi hadhihi shuruti wa nahwiha, na mizani ya masharti haya na mfano wake. Qala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, almuslimuna inda shurutihim, Mtume anasema hivyo, Waislamu watakuwa katika mapatano yao yale waliowekeana masharti, watakuwa humo. Illa shartan, isipokuwa sharti harama halalan, yaliyoharamisha ya halali, au ahalla haraman, au yaliyohalalisha haramu. Masharti hayo hapana. Lakini mengine tu mnaweza mkakubaliana. Kipimo chenu, je, hili ni haramu au halali? Basi hakuna masala labda qala Rasulullah au aya Qur'an. Kipimo chenu, je, Mtume amekataza mapatano haya? Lakini kama hakuna nafsi, mnapatana tu. Sasa moja katika hayo mahari, bwana, mimi bwana nataka unipe milioni 1. Mimi hamna tatizo, nitakupa milioni 1, hamna tatizo. Haya, na jingine bwana, mimi sitaki kukaa na mwenzangu nyumba moja, mkeweza sitaki. Mimi niwe kwangu na yeye awe kwake, huyo mwenzangu. Pia sharti hiyo inakubalika hilo. Hilo sitaki, tupatane hapa. Hamna tatizo. Nitakufanyia, utakaa mahala peke yako. Haya. Na jingine nini? Jingine mimi bwana kupika pika siwezi mimi, wala kufuafua nguo nini, mtafutie mtumishi. Hamna tatizo, mkipatana basi. Sasa haya usije tena ukageuka huko mbele huko. Ushamuoa tayari alafu unageuka. Masharti haya ni halali kukubaliana mnapotaka kuoana. Umeona hapo? Mimi bwana siwezi kupika pika bwana. Wala kufuafua. Tafuta mtumishi. Mtu uwezo anao. Sasa kama Baharesa vile mkeo anapika, Baharesa imani subutu yake. Hao wanafua fua nguo. Hao watoto wake hawapiki wala kufua nguo. Kwa hiyo mke anaweza akasema hivyo, mkipatana mahali mbali, lakini kisichofaa nini? Bwana, Mimi ukinioa yule mkeo yule umwache yule. Hilo hapana. Au wewe mke si huna, ukinioa mimi marufuku kuoa mke mwingine. Masharti hayo hapana, batili hayo. Wewe unaweza ukayakubali, ndio. Sio wewe mke mwingine mimi, ndio. Ukishaoa na wa mwingine, mbona unavunja masharti? Batili haya, hayakubaliki kisheria. Unaweza kupindua. Au nitamwacha yule mke wangu, ndio. Ukishaoa simwachi. Uambie umevunja masharti. Sawa hapo. Ana Amir ibn Uqba, an Uqba ibn Amir radhiallahu anhu qala inna ahaqqa shuruti, hakika haki zaidi inna ahaqqa shurut, hakika ya haki zaidi ya shuruti, antufu bihi, kutekelezwa haki hiyo. Mastahlaltum bihi alfuruja, ni kile kinacho ile ni ile haki masharti yanayohalalisha tupu. Maana mkishakubaliana sasa, naye anaridhia sasa kukusabilia. Na hii mke na mume wanaotaka kuoana mpatane, lakini mapatano ambayo si batili, yaliyo halali. Halali yepi? Yale ambayo yanaafikiana na sheria, hayapingani. Hata hakuna kama hakuna aya na hadithi, haina tatizo, muda wa kuwa hayapingani na sheria. An Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma qala, Abdullah bin Umar huyo anasema anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, naha an nikahi shighari, amekataza Mtume sallama ndoa inayoitwa shighari. Wa shigharu, anasema sasa shigharu an yuzawija rajulu, ni kumwoza mtu bunatahu, mtoto wake. Kama mimi hapa namuoza Marenga mtoto wangu, ala an yuzawijahu al-akhar, halafu yule mwenzake pia mimi niozwe na yule mwenzangu mtoto wake, binatahu, mtoto wake. Walaisa bainahuma sadaku, hakuna kutajwa mahari hapo. Bwana, na wewe una mtoto wako wa kiume, wa kike, na mimi nina mtoto wangu wa kike. Sasa wewe nipe wa kwako nioe, alafu na wewe nitakupa uoe. Kuna mahari hiyo, Mtume amekataza hiyo. Yaani wale wanaoolewa hawanufaiki chochote. Hili ndio linaitwa ndoa ya shighari, Mtume ameikataza. Lakini kama mkibadilishana na mahari yametajwa, wamepata haki zao wale, hamna tatizo. Bwana wewe si una binti yako? Ndio. Na mimi ninayo binti. Basi wewe nipe nioe na mimi nitakuoza. Mahali wanapewa mahari yao vizuri. Kwanza ndio mnajenga ule uhusiano ulio madhubuti. Lakini sio bure bure wale wanaolewa wasipate kitu. An Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajha, Ali ibn Abi Talib anasema anna nabiyya, hakika ya Mtume sallama, naha an nikahi almuttaati, amekataza Mtume Ali, anna nabiyya anasema Mtume amekataza an nikahi almuttaati, Ndoa ya mutaa yauma Khaibara, ile siku ile ya vita ya Khaibara. Maana yake nyuma huko kulikuwapo ndoa hizo, lakini siku hiyo ndio mwisho akakataza Mtume sallama. Tena wa an luhumi humri, na amekataza kula nyama ya punda al-ahli, ya punda wa mji hawa vihongwe. Siku hiyo ndo alikataza vitu viwili, kula punda mjini na ndoa ya mutaa. Ndoa ya mutaa ipi? Ile ndoa ya mkataba. Wewe unaweza kwenda mahala huko bara huko, umesafiri, huna mke, basi unaweza ukaoa mke pale kwa muda. Bwana, mimi nikiondoka ndo tumeachana, tumemaliziana, ndio nampa mahari yake, basi ukiondoka, maliza shughuli yako, ukiondoka ndo umeondoka. Mwanzo ilikuwepo hiyo, lakini Mtume alikataza. Maneno hayo anathibitisha nani? Ali bin Abi Talib. Sasa Mashia hawa hii ndoa wanaikubali, alafu Ali bin Abi Talib wao wanamkubali ndio hasa. Sasa huyu ndio aliyosema. Sasa zinakuwaje? Ukiwauliza hapo imekuwa tatizo. Hakusema Ali bin Abi, si kweli, wanakataa. Maana Ali bin Abi Talib wao ndio mtu wao, lakini hadithi ilipokea Ali bin Abi Talib kutoka kwa Mtume, anasema Mtume alikataza siku hii. Mwanzo huko ilikuwepo. Kwa hiyo ndoa ya mkataba haipo. Wewe ukioa oa, na wakati unaondoka ukiona kwamba mimi kule nikienda hivi na hivi, unaweza usinamwacha tu, nampa talaka. Kuoa kupo na kuacha kupo, lakini usiwe na nia hiyo, utaonekana kama unazidi. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anna Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, qala, amesema, la yunkahul ayyimu, haozwi haolewi mwanamke mkubwa, hatta yustaamara, mpaka yeye mwenyewe aruhusu anio fulani anioe. Maana yake hapo imekatazwa walii kumfosi mwanamke mkubwa, mtoto wake mkubwa ambaye keshaolewa. Mume amekuja, unaweza kumwita mwana wa bwana, kuna kuja mtu anataka mke, sasa amekuchagua wewe. Nani? Ah, fulani. Ah, mimi bwana, mimi sitaki yule bwana, kama anamjua huko. Ah, mimi hapana yule. Basi akimkubali basi ataolewa, lakini kwa ruhusa yake. Yustamaru. Wala yunkahu albikiru, mwanamke mtoto haolewi hata tustaadhana, idhini, mpaka atoe idhini, yani mpaka mwenyewe akubali, yani aonyeshe picha ya kukubali. Qalu, pakasenwa, ya Rasulullah, wa kaifa idhnuha, vipi idhini yake huyu mwanamke?
Qala, Mtume akasema anyaskuta, kule kunyamaza tu. Amekuja mtu kamuona msichana pale katika nyumba fulani, kaleta taarifa, anaitwa yule bado msichana, mtoto mdogo. E bwana, hapa mkoja mume. Sisi kule kwetu haji mtu kibubusa bubusa, taarifa inakuja, halafu wewe unakwenda rasmi pale, unapelekwa kwenda kumuona yule mama yule. Sasa naye anakuja pale, kuwepo pale, basi kwa wanatazamana pale, inaitwa kutazamana basi. Halafu yule mume yule anatoka nje, sio anakuwa peke yao, a huku yule anakuwa na mwenzake na wale huku anakuwa na mama yake au bibi yake. Sasa wewe ukishatoka sasa, anaulizwa unasemaje bwana? Umemwona yule? Ndio, nimemwona. Unasemaje? Ananyamaza tu, mara anacheka cheka. Tuambie sasa, anacheka cheka, ndio kakubali huyo, ndio idhini yake hiyo. Ikiwa kanyamaza, aseme, atoe jibu. Lakini kama hataki atasema mimi simtaki yule. Kukataa maana wepesi, mtu anaweza kukataa. Lakini kama amenyamaza, mtoto mdogo, ndio tayari huyo. Elewana hapo. Lakini yule mtu mzima aliyekwisha kuolewa huko, kaachwa, kaolewa, kaachwa, mwenyewe aseme mimi huyu bwana atanifaa mimi huyu, basi hanifai mimi huyu, hafosiwi. Isipokuwa mkiona huyu mwanamume anamkataa, mbona yuko hivi bwana, mkimbenga benga nyinyi wazazi mpaka kakubali, basi. Lakini hamumlazimishi kumuoza. Lakini huyu mnaweza, yule mwenye haki ya kulazimisha, mtoto mdogo anaweza kulazimisha kuolewa. Unaona hapo? Babu la yankihu mutallaqatahu thalatha hatta yankaha zawjan ghayruhu. Masala ya kuachwa talaka tatu. An Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema mama Aisha, jaati mraatu, alikuja mwanamke Rifaatul Quradhi, mke wa Rifaa, ila nabii, haya kwa Mtume sallama, huyo mama huyo. Faqalat, akasema yule mama yule, kuntu inda Rifaata, mimi nilikuwa mume wa Rifaa. Fatallakani, akaniacha mimi. Fabatta talaqi, batta maana yake ikawa ndio talaka ya mwisho, zikawa tatu hizo. Sasa fatazawwatu, akanioa mimi, baadahu, baada ya kuniacha yule Rifaa, Abdurrahman ibn Zubairi, Abdallah bin Zubairi ndio akanioa. Sasa wa innama, na hakika si vingine, maahu, alichonacho huyo Zubairi, mithlu hudabat thaubi. Mbona haya maneno yenyewe hayo, kaenda kwa Mtume aliponioa Zubairi, wa innama, hakika si vinginevyo, maahu, alichonacho huyo mume wangu mpya, mithlu hudubati thaubi, mfano wa upembo wa nguo. Wanaotoa mfano wenyewe, yaani ncha ya nguo inakaa kama hivi, ukifanya hivi inaanguka, ukifanya hivi inaanguka. Fatabasama Rasulullah, Aliposikia hivyo yule mama anasema, Mtume akacheka. Maana huda bastawi maana yake hafai, yuko regerege huko, hayuko vizuri uume wenyewe. Sasa kazunguka, huyo mume wangu mwenyewe bwana, huyo kama vile nini tu. Sasa wakala, Mtume akasema, ehe, kama picha ndio hiyo, aturidina an tarji'i ila Rifaa, unataka sasa urudi kwa Rifaa? Aliposema vile yule mama, Mtume kamuelewa maana yake huyu Abdallah bin Zubairi mimi hanipatilizi sawa sawa, hanikolezi vizuri, yuko regerege. Sasa Mtume alipocheka, alafu anamuuliza, sasa unataka wewe urudi kwa yule mumeo kwa Rifaa? Hapana, hatta tadhuqi usailatahu, mpaka wewe uonje asali yake yule. Watadhuku usailataki, na wewe aonje asali yako. Kawaida akiachwa mke talaka tatu, wewe huna nafasi ya kumrudia yule uliomwacha talaka tatu mpaka akaolewe huko, aishi atakavyoishi, aachwe huko, eda imalizike, wewe sasa una ruhusa sasa ya kumrudia. Kabla ya hapo bado kifungo kipo, hata ikiwa miaka kwa miaka kama hajaolewa ndio basi tena. Sasa mama yule hukumu hii anaijua. Sasa anasema tayari mimi huyu Zuberi keshanioa. Mtume keshamuelewa, akasema hata kwa kukuoa si tatizo bado, mpaka wewe umpate yule kisawasawa na yeye akupate kisawasawa, sio hivi hivi. Tumeelewana vizuri hapo? Kuna ujanja unaofanya wenye kujua mpango huu. Yeye kamwacha mke talaka tatu, sasa fikra zimegeuka, namtaka tena, anampanga mtu, bwana, na mimi nakupa mahari hizi, nenda kamuoe siku mitatu, mwachilie kwa mbali, nipate nafasi wako. Anafanya namna hiyo. Sasa mpango huu sasa ndo imefunga hapo, hakuna, sio siku mbili tatu, a. Kwa hiyo talaka, wewe kama mume usifanye kama kitu upuzi upuzi kidogo nakuacha kidogo, hapana, hiyo silaha yako. Vipi unahitaji taja haraka haraka neno kidogo talaka? We mpuzi. Talaka ni silaha yako. Kuna watu wanainunua mpaka mamilioni kutaka achwe. Sasa wewe unaregerege vipi? Faqalati, akasema mama Aisha, yale maneno yanazungumzwa pale, yeye anayasikia. Faqalati, akasema yule mama Aisha, wa Abu Bakari indahu, na wakati huo Abu Bakari yupo, wa Khalid bin Saidi bilbabi, na Khalid bin Saidi yuko mlangoni hapo kwenye geti ya Mtume, yantadhiru an tu'dhana lahu, anasubiri, anapiga hodi ili aruhusiwe kuingia, naye anasikia kule. Fanada Ababakari, Abubakari yeye hapa tuiondoe hiyo. Fanada Ababakari, akanadi Abubakari, ala tasmau ila hadhihi. E jamaa, anawaambia wale, mmesikia maneno anayosema huyu mama? Ala tasmau ila hadhihi, mnasikia asemayo huyu?
Mnasikia ma tajharu bihi inda rasulillah, yale anayosema anayoyajihirisha kwa mtume, maneno haya ya kuficha ficha, lakini anayasema waziwazi, kama vile mshangao. Mmemsikia mama anavyosema huyo, tena anasema maneno ya ndani, bwana wewe Zuberi yuko hivi na hivi na hivi. Hakuna njia, lazima aseme, si kwamba amekosea, anataka hukumu kwa mtume. Ingelikuwa akakosea angemlaumu pale pale Mtume salama. Na hii Mwenyezi Mungu si ametuumbaje? Huyu mama alitaka arudi kwa ule mume wake kwanza, ili apate kile alikuwa anakipata, maana hapa hapati. Sasa kwani lazima arudi kule? Sasa hapo huyo mama huyo kama anaona hakuna wanaume wote isipokuwa huyo Rifaa. Sasa na wanaume hivyo hivyo, anaweza akapayuka kwa mwanamke kumtadhani hakuna wanawake wengine. Ndipo tulivyo. Naam. Kwa hiyo talaka tatu tumezungumzia hapa masala ya talaka tatu. Mtu akishaachwa talaka tatu, hukumu yake wewe uliomwacha utabaki una nafasi ya kumrudia mpaka eda yake ishe, aolewe huko, akae atakavyokaa, ajamiiwe kisawasawa, hasa si kwa mpango mfanye mbinu alafu aachike haraka haraka. Aolewe na ajamiiwe kisawasawa, kama kuzaa zae. Akiachika we sasa ndio una nafasi ya kumrudia kwa ndoa mpya. Pale panakuwa kila kitu kipya sasa pale. Umeelewana hapo? Sasa kwa picha hii wako wengi majumbani wanaishi wanasema tuna wake, kumbe wanazidi tu kwa sura hii. Maana mtu anababaisha babaisha tu, anamwendea shekhe hata hamuelezi vizuri, hivi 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 hivi, ndio basi nakwenda kuoa, kumbe sio. Humu majumbani wanawake walio wengi wanaishi kama vimada tu, kumbe ilikuwa mwanzo alikuwa mkeo. Umeelewana? Tuwe makini sana. Halafu talaka ni silaha yako wewe, ni silaha yako. Mbona haraka haraka? Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallu sallim ala sayyidina Muhammad wa sallam.